Sababu kubwa ambayo watu wengi wanaamini imekutoa kwa Harmonize ni kutokupewa pesa au kulipwa kwa ajili ya jasho lako na sauti yako. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo ina trend na ndio maana
Sio sababu. Yaani sababu sio kutokunilipa mimi, labda ndo nikaenda Wasafi. Hapana. Yaani watu waondoe uongo uongo ambao wanaueneza. Kwanza mi Diamond hakuniita. Ndio maana airport haukuniona. Aliyeitwa ungemwona kuanzia airport, mimi sijaitwa. Diamond kaja kwenye shughuli zake, mimi ndio mwenye Mwanza yangu, nimemkaribisha Mwanza, ila nimemkarimu, nimemkaribisha vizuri nyumbani.
Kwa wanafamilia wa Bongo Touch na Bingo Online tunatamani kufahamu sababu haswa ambayo huenda inaweza ikawa walau waga unasema uongei vyote.
Siongei uongo, mimi naongeaga ukweli.
Tupe kidogo tu tuka trend huko, inaweza ikawa ni nini mpaka ukaamua kuachana na Harmonize, achana na kumdai na vitu kama hivyo?
No, kwani nikuulize kitu. Attitude wameimba wasanii wangapi? Watatu. Si mimi naenda tumemshirikisha Awilo. Sasa hivi nyinyi msichoelewa ni nini? Unajua Watanzania wenzangu mnapenda kunihukumu vitu ambavyo havipo. Ni mimi na yeye tumemshirikisha Awilo. Awilo ndo msanii mgeni katoka nje ya Tanzania, kalipwa. Kwa hiyo mimi sio Mtanzania mwenzenu. Labda mniambie kama mimi onene na Nsukuma geke sio Nsukuma. Sasa nyinyi ndo mseme sasa. Yaani kama mimi sio Mtanzania mtamke wenyewe sasa. Kwa hiyo Mbageke, mimi nasema kila siku kama jambo linahusu fedha, mpe na mwenzio. Kuna tatizo gani? Nimeimba shika break. Sasa kuna tatizo gani ndugu yangu? Si mimi ndio H Baba. Kama kuna H Baba mwingine sawa, lakini hiyo sio tatizo la mimi lililosababisha niende WCB hapa. Halipo huko. Huko nilizungumza hata kabla sijapokelewa WCB. Mnajua mimi nishaalikwa kwenye uzinduzi wa Zuchu. Mwaliko mkubwa sana. Yaani namshukuru sana mdogo wangu Zuchu. Ndio mwanadada mrembo mwenye mafanikio kuliko wote. Wanajihangaisha hangaisha tu kuimba imba tu wanajirusha rusha. Alafu jana sasa ndo nikawa na Zuchu pale. Ah. Ameniona hey, bana, nikaambia unaimba sana. Kiukweli kabisa nikamwambia unaimba sana. Asante, nikamwambia safi. Kaza. Mimi nilikuwa sijawahi kukutana na Zuchu. Niongee ukweli, sijawahi kukutana na Zuchu. Nikamwangalia mtoto jamani, Zuchu ni mzuri jamani.
Tamu.
Zuchu ni mzuri. Acha tajiri akae pale. Acha akae. Ni hatari.
Eti
Acha tajiri akae pale. Pale ndo mahala pake.
Usiamboka.
Hapo ndio anapokaa Platnumz. Bana ni hivi. Nikasema yes. Kwa hiyo ni unaangalia kwamba nilichozungumza na watu wanachokijaji ni vitu vitu tofauti. Mimi Diamond hajawahi kuniita. Kwanza siri tu ambayo niwaambie, mimi sijawahi kuonana na Diamond zaidi ya miaka 10. Sasa piga mahesabu. Sijawahi kuonana na Diamond Platnumz hata mkimuuliza zaidi ya miaka 10 ndio tumeonana juzi pale. Jana ndio tumeonana pale. Miaka 10 niko Dar, yuko Dar na tuje kuonana. Anakuja Mwanza, mimi niko Mwanza, tuje kuonana.
Piga mapovu.
Hapana. Nilikuwa namuelezea tu. Nampa chachu achangamke. Sio wote wakusifie. No, hata kuna muda akijikwaa mimi nitaongea. Nitamwambia bwana Nasibu hapo umejikwaa hapa ni 1 2 3 4 5. Mimi dingi niko hivi, mimi ni mkweli sana, ndio maana watu wengi wananichukia. Na ukweli wangu umewasaidia watu wengi mpaka wamefika hiyo sehemu walipo sasa. Uliwahi kumhoji Pasha. Pasha alikwambia kitu, tukisema tuweke mashuhuda kuhusu H Baba, H Baba aliyowasaidia ni wengi sana. Alikuwa anamaanisha nini? Anajua mimi ni mtu wa watu. Hata kama mimi sipati, lakini napenda mwenzangu apate. Lakini wewe ukinidharau, hata sina shida. Aliongea kauli moja nzuri sana. Mtu anaweza kuwa alikusaidia nauli ya kufika sehemu, ila wewe ukadharau ile nauli yake aliyokupa wewe. Kwa kujihisi wewe sasa hivi una hela, una nini, watu wanakusifia. Dingi, hivyo ni vya muda mfupi tu. Hata sisi tulikuwepo kwenye hiyo namba yako. Leo hatupo kwenye hiyo namba. Na wewe utakuja kuwa kama sisi. Sasa jipange, ukirudi kuwa kama sisi, ujue kabisa usiwe na doa linaitwa dhuluma. Pe mtu cha kwake. Basi. Ila kama mimi sikuimba, naombeni Watanzania wote na watu wote, ndugu zangu wote mnitukane. Kama H Baba sio mimi, basi nitukaneni mpaka mchoke. Ila kama H Baba ni mimi, na mimi nasema, H Baba baba, basi naombeni mniheshimu. Anipe chochote. Chochote. Unajua malipo ya kazi zetu Chochote unachopewa ndio riziki yako na ndio jasho lako. Sijawahi kumwambia nilipe shilingi ngapi, hapana. Mheshimu mdogo wangu, anilipe tukale kamzigo kangu basi. Lakini sababu Nasibu katoa ile 10 ya jana ya show.
Umepoza.
10 ya jana nikapoa.
Unaweza toka msemee.
Hapo ile ni kazi nyingine ya attitude ambayo ipo. Hapa nazungumzia kuhusu Bwana Simba alivyoamua. Ndio maana nikasema acha Simba aitwe Simba.
Acha Simba
aitwe Simba. Wewe ukishindana na Diamond yataka moyo dingi. Yataka moyo. Kuna watu walali usiku kucha washindana na Diamond. Unashindana naye nini? Mwenzio analala wewe ulali. Wapi na wapi? Yaani unashindana naye nini?
Hapo Hapo sasa Heche unapozungumza kwenye kushindana na Diamond, kuna trending story na kuna kiki.
Wewe unakesha.
Wakati Diamond Platnumz anakuja kufanya mapinduzi ya FOA na vitu kama hivyo, huku Harmonize alikuwa anaomba sana msamaha wa Kajala na vitu kama hivyo. Ni mtu wako wa karibu ambaye uliwahi kufanya naye kazi. Mpaka sasa tunaambiwa kama wamerudiana na vitu kama hivyo. Kwa wewe ukiangalia tu hivi.
Mpaka sasa wanasema wamerudiana. Mbona mimi najua wamerudiana muda mrefu sana. Wale wamerudiana hata mimi sijaondoka pale.
Kitambo hicho.
Dingi vipi? Mbona wamerudiana muda tu? Mimi sijatoka pale. Washarudiana. Hizo ilikuwa ni jinsi gani wanaweza kupambana na FOA. Sasa FOA unapambana nao kwenye nini? Lazima ujipange, unapambana na FOA kwenye engo gani? Huwezi kupambana na Diamond kwenye kitu kinaitwa eti nitamshusha Diamond. Huwezi kumshusha Diamond. Ndugu, yani kwambia, yani katika kitu ambacho huwezi. Mimi ndio nasema huwezi kumshusha Diamond kwa sababu kuna vitu vingi sana unatakiwa ujifunze kupitia Diamond, sio kumshusha. Yule ni mwalimu. Yote anayofanya mdogo wetu anaiga kutoka kwa Diamond. Jipya lipi? Diamond si ndio kana magari anawapa
sio range
zake. Unasema nini?
Sio range.
Gari aliyopewa Tanasha ni shilingi ngapi? Unasema range ya kupitia nani Tunduma hapo ya nani sijui milioni 40. Unaongea range ya milioni 40 ile pale sijui kupitia Tunduma. Aliyopewa Tanasha unaikumbuka? Wewe unajua shilingi ngapi? Wewe kumbe jibu unalo. Umenisoma eh?
Kumbe V8 ni
angalia chuma anayoendesha Mama Dangote. Mama, angalia chuma anayoendesha. Sasa wewe ndugu yangu unataka kushindana nani? Unataka kushindana na Simba? Wakati tunashindana naye kuhusu magari, kule alishahama. Ndio master wa hivyo vitu, ndio mwanzilishi, ndio muasisi. Na hivyo vitu tulikuwa tunafanya mimi na Diamond zamani. Yeye yuko na Wema, mimi niko na Uwoya. Ndio nakuchana leo sasa hivi ndio ujue hapo tuko mimi na Nasibu, baada hapa tunapiga hapa, hapa tunaweka hapa mdogo wangu hapa tunaweka. Sasa leo ukija kuiga hivyo vitu sisi tushamaliza ndugu yangu. Huwezi kushindana na Nasibu kwenye hilo. Ndio maana nikakwambia hivi haya yote anaofanya mdogo wangu naongea ukweli wallahi wa billahi. H baba hapa naongea bila kuficha. Huwezi kumshusha Diamond kwenye hivyo vitu kwa sababu kila anachokifanya mdogo wangu anaiga kupitia Diamond Platnumz. Kipya kipi? Niambie labda wewe.
Penzi la Kajala.
Ndio lina upya.
Lina trend hilo, yani kuliko hata mapenzi ya Diamond yote ya zamani.
Kwenye nini?
Watu wanalifuatilia sana.
Penzi gani?
Kajala na Harmonize, mara mabango, ma range, manini.
Kuna utaratibu tu. Mimi namuomba Mungu awajalie wafunge na ndoa, waishi kwa amani, lakini afuate taratibu tu. Mapenzi hayako Instagram.
Mapenzi
hayapo Instagram, wala mapenzi hayapo kwenye bango. Mapenzi ya kweli ni kufuata taratibu za wazazi na kukamilisha mkamilisho wa jambo lako unaotaka kulifanya wewe Raheli.
Nataka nikupe hicho kitu. Unahisi inaweza ikawa kwa familia labda hawamkubali Harmonize kwa sababu tunamuona mtoto wake na Kajala amebadilisha bwana jina kabisa, ajiiti tena the real Paula Kajala, sio amemtoa Kajala. Ni kama hawamkubali hivi Harmonize kwenye familia ya Mzee Masanja.
Mimi siyajui.
Hautaki kuongea.
Mimi nachojua tu Kajala ni ndugu yangu. Ndugu yangu kabisa. Kajala ndugu yangu, ndugu yangu kabisa. Sasa yeye alukeluke, ikifika kwa wajomba ndo atakutana na mimi.
Tena.
Yani yeye mwache alukeluke, ataluka, ataluka, ataluka sarakasi zote, kishamaliza atakutana na mimi tena. Hiyo nafasi yangu, lakini namuomba afuate taratibu. Masuala ya kupenda yana utaratibu wake pia. Wewe unasema unampenda mtu, unampenda mtu kila siku kelele kelele kelele. Kuna taratibu zake za kumpenda mtu.
Hizo kelele pete hata leo hatujai kuona. Hizo kelele zote hata sijai kuona umepiga picha na wazazi wa Kajala. Sasa hizo kelele zote za nini? Sifuata tu taratibu. Kwani wazazi wake hawapo? Sio wazazi wake wapo. Mlishakoseana, mmesameana. Muda mrefu mimi nipo bado niko kule, mlishasameana wenyewe kichini chini. Mkawa kidogo lakini sasa si wengine ni watu wa kukaa tu kimya, tukawaacha tu muendelee mambo yenu. Mimi nawaombeeni penzi lenu liendelee vizuri. Fanya mziki.
Sawa. Kutoka Mwanza sasa hivi ukimtaka H Baba lazima umfuate Mwanza, lakini kwa sababu sasa hizi yuko Usafini na amelamba dili nono la Wasafi Beti.
Waambie tena nimelamba
dili nono Wasafi Beti.
la
Ila Wasafi umekaa kwa Harmonize kipindi kirefu na hatuja kuona una dili.
Sio dili tu, shavu lenyewe ilikuwa shida. Wewe unasema dili?
Ulikonda.
Hii ngozi wewe unaiona sasa hivi. Yaani leo ni shanawili.
shavu do Ndevu zinawaka.
Ndevu lazima ziwake.
Miwani ya gharama.
Alafu watu hawajui tu, eti watu wakasema oh, Nasibu kaanza kufuga ndevu, sijui na nini na nini na nini. No, yule ni H Baba. Baba mdogo wangu tengeneza ndevu, kae wewe ushakuwa sasa hivi. Wewe ni mwanamuziki mkubwa, huna mpinzani. Mpinzani wako wewe ni yo. Basi, yani nyinyi wawili tu. Kuna nini ndugu? Akaniambia kweli kakaangu. Nikamwambia Rafu, rudie Allah.
Swala tano.
Sasa hivi swala tano Nasibu. Hebu jifunze hicho kitu. Na Ramadhani yote kafunga. Kuna msanii Ramadhani hakufunga hata siku moja. Kwanza tena posti uf uf.
Posti nini?
Uf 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 uf. Sasa ndugu yangu, uf uf ya nini? Ufu ufu ya nini? Ndugu yangu, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nasibu kamrudia Allah wake sasa hivi. Anafanya kazi yake vizuri, lakini amekuwa swala tano. Na ndio msanii ukiwa na dini yako, kama mimi ni Muislamu, mimi ni swala tano. Nimefurahi sana kuona Nasibu na yeye yupo kwenye swala tano. Nimefurahi sana. Swala tano ni jambo kuu kabisa kwa Muislamu, mtoto wa Kiislamu. Ramadhani ikifika ni wajibu, ni lazima ufunge, labda uwe unaumwa.
Labda Ila sio mapenzi.
uwe unaumwa. Mzima wa afya na kila kitu, eti mkubwa mzima na ndewe ufungi.